Jina langu naitwa Ayubu Mlimba, ndiye mwenyekiti halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwanza kabisa nataka nichukue nafasi ya pekee sana kuweza kushukuru mkuu wa mkoa kwa kazi ambayo umeifanya leo ya kuhakikisha unakaa na wadau wetu kwa nafasi ya usafirishaji kuweza kuumaliza mgogoro ambao tulikuwa nao Tunduma na Songwe kwa ujumla wake. Katika hili niseme Mungu akubariki sana. Lakini pia nichukue nafasi ya pekee kumshukuru Mheshimiwa DC pamoja na safu ya viongozi wenzake wote. Toka mwanzo niliona jinsi anavyohangaika kuweza kusuluhisha mgogoro huu, lakini leo na imani kwamba DC wangu ataenda kulala usingizi. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa chama, naye niliona jinsi anavyohangaika, pia naye nitoe shukrani sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba yako naomba niseme yafuatayo kwa wananchi wa mji wa Tunduma na mkoa wa Songwe kwa ujumla wake. Sisi kama Tunduma, kwanza tunaishukuru sana sana serikali pale ilipotuletea shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya Mpemba. Na kazi zinaendelea za ujenzi, lakini ukatuelekeza pamoja na yote, kutokana na msongamano mkubwa wa magari mji wa Tunduma, tuanze kuitumia stendi. DC alitushirikisha, kwa maana hiyo tukaelekeza magari yakaenda pale. Kwa hiyo nichukue nafasi ya pekee sana kuweza kuishukuru serikali. Lakini jambo lingine la pili, nipende kuwashukuru wanatunduma wote kwa kuipokea stendi ile, kuona kama ni sehemu ya mali yao wao wenyewe. Lakini pia na ninyi viongozi mbalimbali wa usafirishaji na wadau mbalimbali wote kwa ujumla wenu kwa kuukubali mradi ule na kwamba stendi iwepo pale Mpemba, niseme Mungu awabariki sana. Lakini sisi kama halmashauri ya mji wa Tunduma tunazidi kutazama kwamba mji sasa hivi umeshakuwa mkubwa. Maoni na mawazo ya wanatunduma wanahitaji stendi nyingine ndogo kule Chipaka. Baraza langu la madiwani tumeshakaa tayari, tumeshamwelekeza mkurugenzi, ameshaanza kutafuta eneo kule. Wakati wowote mkuu wa mkoa tutakuja kuambia eneo tumeshalipata, tutawaelekeza wananchi wa Tunduma waweze kuipokea stendi nyingine ndogo kule Chipaka. Lakini pia stendi ile tutajua kuwa itakuwa ni sehemu ya stendi ya mrejesho, kwa maana kwamba kwa daladala zitakazotoka Mpemba ziishie Chipaka, mwisho ziweze kuwa na ruti yao ambayo ni nzuri zaidi. Lakini pia nichukue nafasi nyingine ya pekee sana kuwaomba wanatunduma, kuleta stendi Mpemba ni namna ya kwenda kuutanua mji wetu wa Tunduma. Kwa sababu gani? Bado ukiweka stendi ikiwepo pale majengo, unazidi kuubana mji wetu wa Tunduma, hivyo unabariki mji kuwa squatter zaidi. Kwa sasa kuleta stendi Mpemba tunautanua mji. Ni mategemeo yangu mkuu wangu wa mkoa na wananchi wetu wa mji wa Tunduma, imani yangu sasa hivi tunakwenda kuzalisha ruti zingine, iwezekana kutoka Sogea kwenda Mpande, kutoka Mwakakati kwenda Mererani, kuja mpaka wapi huko Mpemba. Lakini pia tutazalisha ruti zingine za kwenda maeneo kata zingine za jirani, ikiwezekana mpaka hata Chiwezi. Ndio lengo letu kubwa, kwenda kuona mji wetu uwe na nafasi nzuri ya kuweza kuwasafirisha wananchi wetu wa mji wa Tunduma. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wa vyombo vya usafiri wote, jueni kuwa sasa kwa mji wa Tunduma tunakwenda kuwa na fursa kubwa ya kutanua maeneo mbalimbali ya kuwasafirisha wananchi wetu kwenda katika makazi husika wanayoishi. Kwa hiyo sasa, kwa umoja wetu, niombe viongozi wangu, tumekiri mbele ya mkuu wa mkoa hapa, tumekiri mbele ya serikali yetu, tumekiri mbele za jamii tunazoziongoza kwa wananchi wetu kwamba hatuhitaji mgomo tena. Nami kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma nimelipokea hili, nami nazidi kusema kwamba Tunduma ni mahali salama. Karibuni wawekezaji mbalimbali, karibuni wafanyabiashara, ili tuweze kuujenga mji wetu wa Tunduma zaidi. Nashukuru, asante sana.